Juu katika enzi yake, katika ufalme wake. Nisikie watu wakipiga sherehe za shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Kachak, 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 kachak. Haleluya! Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, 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 umeinuliwa juu, weye, weye, umeinuliwa juu, weye, weye, umeinuliwa juu, weye, weye, umeinuliwa juu, wewe, umetamalaki we, Yesu, Yesu, umetamalaki we, Yesu, Yesu, umetamalaki we, Yesu, Yesu, umetamalaki wewe, Yesu, Yesu,
Umetamalaki juu.
Weye, weye,
Umetamalaki juu.
Yesu,
Umetamalaki juu.
Weye, weye,
Umetamalaki.
Umetamalaki. Hey, hey, umetamalaki. Umetamalaki. Ewe umetamalaki. Aye, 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 aye.
Yesu, umetamalaki juu. Yesu, Yesu.
Anaweza.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza.
Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza.
Aye. Aye.
Anaweza.
Aye.
Hakuna wa kufanana naye.
Anatosha Yesu.
Anatosha. Anatosha. Hakuna wa kufanana naye.
Anatosha Yesu.
Anatosha. Anatosha. Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Mungu wetu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ni mzuri. Yesu. Hey,
Hakuna wa kufanana naye.
yeye ni mzuri Yesu.
Yeye ni
Yeye
mzuri. Hakuna wa kufanana naye.
Ni mzuri Yesu.
Mzuri.
Aye.
Hakuna wa kufanana naye.
Nani kama Yesu? Hey, hey. Shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hey, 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 hey. Unastahili wewe Yesu. Unastahili wewe. Ni mzuri Yesu.
Ni mzuri.
Aye,
Ni mzuri.
aye,
Hakuna wa kufanana naye.
hey, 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 hey. Zinoga na ziwe lale, zinoga na ziwe lale, zinoga na ziwe lale, zinoga na ziwe lale.
Elale, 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 elale.
Yesu na usifiwe, Yesu na usifiwe, Yesu na usifiwe, Yesu na usifiwe.
Sifiwe, sifiwe, sifiwe,
Zinoga na ziwe lale, zinoga na ziwe lale, zinoga na ziwe lale.
elale, elale,
Hey, ha, ha. Jesus Christ. Yeah. Jesus Christ. Messiah. Jesus Christ. Yeah. Jesus Christ. Yeah. Hallelujah. Yeah. Yes. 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 Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Ah,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
ah, yeah. Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe Mesia. Ikisema wastahili sifa, ni wewe Mesia Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Ni wewe Yesu we, ni wewe Yesu we.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Yeah. Wanyama wa msituni wanakuinua, ni wewe Mesia. Tukisema wastahili sifa, ni wewe Mesia Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Wewe Yesu we, wewe Yesu we, yeah.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Na sisi leo tunakuhimidi, ni wewe Mesia. Tukisema wastahili sifa, ni wewe Mesia Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Ni wewe. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Shangwe na vigelegele mbele za watu.
Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Hakuna kama yeye. Yeye anayestahili sifa, yeye aliyetukuka, Mungu mwenye nguvu.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Hallelujah, Jehova. Wewe ni mwema, mfalme wa amani. Wewe ni mwema, mfalme wa amani. Haleluya, mfalme mwema. Tunakutukuza mtakatifu. Haleluya. Yesu unastahili wewe Bwana. Yesu unastahili wewe Bwana. Yesu unastahili wewe mfalme. Haleluya Jehova. Umetawala jemedari, umetawala mtakatifu. Nani kama wewe Yesu? Haleluya. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine. Katikati ya ghadhabu unagaili mabaya, Yesu haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
tuliza
tuliza
hao
haufanani
wewe
na kitu
Bwana,
haufanani na kitu kingine.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
Ni kweli wewe haufananishi na kitu chochote Bwana. Maisha yetu yako mikononi mwako Bwana. Vile umetutetea, vile umetupigania, vile umetupa afya Bwana, haufananishi na kitu chochote Jehova. Wewe ni Mungu mkuu katikati ya mawimbi ya bahari. Wewe Bwana uliwapitisha Waisraeli Bwana Jehova katikati ya bahari. Mungu wa mbinguni, bahari ilikuwa kavu na Waisraeli wakapita salama. Wewe haufananishi na kitu chochote, mfalme wa wafalme. Vile ambavyo Bwana ulisababisha Bwana mtakatifu waliokuwa wamekufa wakafufuka, vile ambavyo tunaona Lazaro Bwana, vile tunaona Tabita Bwana walivyofufuka Bwana kutoka katika wafu, vile ambavyo umepigania sisi binafsi, vile ambavyo umepigania wanawake hawa na wanaume, watu uliowaponya na kuwatetea, vile ambavyo hatukuwa hivi tulivyo Bwana, kwa neema yako umetuheshimisha. Wewe ni Mungu mzuri unayestahili Bwana. Baraka zako Mungu zinadumu milele na milele. Wewe Bwana uliyetupa neema na kibali wiki hii nzima, kutupa neema ya kuwapo madhabahuni pako. Kuna wengine walitamani lakini hawako hapa sasa, ni kwa sababu sisi umetupenda mno. Neno lako linapokuja katikati ya mioyo yetu, tuko tayari kusikia ujumbe wa neno lako Bwana. Tunalitamani neno lako Mungu. Tunasema asante kwa watoto wako wa kike na wa kiume Bwana, kwa wanawake na wanaume, kwa vijana wa kike na wa kiume Bwana. Neema yako ikatamalaki tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako. Namweka mtumishi wako ambaye umemwandaa anaposimama kusema nasi Bwana, uwepo na nguvu na mamlaka vikashuka katikati yetu kwa jina lako Yesu Kristo Mungu mkuu, tunakuomba wewe. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi wakati tunasikia ujumbe wa neno la Mungu. Ongeza tena makofi kwa Mungu wetu aliye hai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Punga mkono namna hii kama una amani ya Yesu Kristo asubuhi ya leo. Amen. Tunayo shukrani kwa Mungu wetu ambaye ametupa neema ya kipekee tena kuwepo siku hii ya leo. Kwa msaada wa Mungu tuko hapa na tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi anavyoendelea kutupigania kama kanisa. Kama mzee wa kanisa alivyozungumza na alivyotoa salamu, na mimi pia natoa salamu kutoka kwa mchungaji kiongozi ambaye ndiye mwenye madhabahu hii. Kuna mtu mmoja anaitwa Malegesa anasema hata kama hayupo yuko pale mwenyewe. Kwa hiyo lazima tumpe heshima yake kwa kutupa madhabahu hii. Madhabahu hii ni ya kwake. Si tunaipata kwa neema tu kuweza kusimama mahali hapa. Asante kwa wewe unayeomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Maombi yako ndiyo yanaweza kunifanya niliseme neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo niwashukuru wenzangu, watumishi wenzangu ambao wametangulia kuhudumu katika madhabahu hii, waimbaji wote, Mungu na wapiga vyombo wote, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa ajili ya Mungu wetu. Tunaenda kusikia neno la Mungu sasa la mchana wa leo. Tuwakaribishe sana wageni wetu ambao mmetutembelea leo. Karibuni sana, mjisikie vizuri. Mko mahali sahihi ambapo Mungu yupo kwa ajili ya kutubariki sisi sote. Utafungua Biblia yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, na tutasoma kuanzia ule mstari wa 42 hadi ule mstari wa 47. Lakini mstari wetu wa msingi kabisa ambao unabeba mjumbe wa leo ni mstari ule wa 42. Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari ule wa 42 mpaka ule mstari wa 47. Biblia inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu Akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kwa vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kumgawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na moyo mweupe, wakamsifu Mungu na kumpendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maandiko yetu ya msingi kwa maana ya somo letu la mchana wa leo, na mstari wa 42 ndio mstari hasa ambao umebeba ujumbe mchana wa leo. Kama unaandika kichwa cha somo letu la leo mchana huu, utaandika jinsi ya kutunza nguvu ya uamsho. Jinsi ya kutunza nguvu ya uamsho. Jinsi ya kutunza nguvu ya uamsho. Na somo hili sio geni, ni somo ambalo mchungaji wetu amekuwa akifundisha mahali hapa, na mara ya mwisho kufundisha alifundisha kwamba pasipo maombi hakuna uamsho. Pasipo maombi hakuna uamsho. Lakini kama unakaa vizuri katika network ya Roho Mtakatifu, unaweza ukaona kwamba ishu inayohusiana na uamsho kwa majira haya ni ishu ya msingi sana ambayo Roho wa Mungu ameikazania na ameishikilia vizuri sana. Na watumishi mbalimbali ukiwasikiliza wanaongea lugha hiyo kwamba uamsho, uamsho, uamsho. Na Roho Mtakatifu ukiona anafanya namna hiyo, basi ujue kabisa liko kusudi la Mungu ambalo amelikusudia kwa kanisa lake. Na kwa namna hiyo tunajua haya ndiyo majira hasa ambayo Mungu anataka kurudisha nguvu ya Mungu ndani ya kanisa na uwepo wake ndani ya kanisa kwa viwango visivyo vya kawaida. Na hiyo ni kiashiria kwamba ni kweli kuna hali ya usingizi mahali, ni kweli kuna hali ya kulegea mahali, na Roho wa Mungu anataka kuturudisha mahali pake, kwa sababu Mungu analipenda kanisa lake na sisi ni mabalozi wake. Anataka tumuwakilishe vizuri, tusimame vizuri kwenye zamu zetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ametuweka tufanye badala yake. Hahitaji kuona watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, watumishi wa Mungu ambao wanaabudu kama dini tu. Anataka kuona watu ambao wana moto wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ikitembea ndani yao. Watu wakiona matendo makubwa ya Mungu yakitendeka, ishara na miujiza ikitendeka, karama tisa zikifanya kazi ndani ya kanisa la Mungu, karama za matendo ya miujiza, karama ya uponyaji, karama za kupambanua roho, karama za neno la hekima na neno la maarifa, karama za imani zikitenda kazi katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Na ndio maana ukifuatilia hata semina ambazo mtumishi wa Mungu, askofu wetu mkuu, ambazo anawafundisha watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu wa majimbo, amekazia kwenye hili. Roho wa Mungu amemsukuma kwenye kuweka vizuri huu msingi uliobomoka. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Roho Mungu amemsukuma kuhakikisha kwamba anatengeneza msingi mzuri, anaamsha wachungaji, anaamsha maaskofu ili moto wa Roho Mtakatifu umwagike kanisani. Na mimi nilipokuwa nakaa nikamwambia, Baba, nimepewa jukumu hili, sasa nafanyaje? Nasikiliza kutoka kwako kile ambacho nataka niseme kwa watu wake. Nikapata hiki hiki. Sasa naweza kufikiri labda nimeconnect tu. Sio nimeconnect tu ndugu yangu. Wale wanaojua kukaa kwenye baraza ya Mungu sio mchezo. Unaweza kukaa masaa matatu, masaa manne, masaa matano, hakuna kitu. Alafu baadaye kinakuja. Na wakati mwingine kinakuja unakataa. Sema haiwezekani. Kwa sababu tu labda nimesikia kitu cha namna hiyo. Lakini unaendelea kujiconnect kwa Mungu, unaona bado Mungu ana kazi hapo. Kwa hiyo mchana wa leo Tutaenda kuangalia somo linalohusiana na jinsi ya kutunza nguvu ya uamsho. Kitu chochote kikiwa kipya huwa kinakuwa kina nguvu isiyo ya kawaida. Gari lenye 0 kilomita unalolinunua Japani au China, mahali popote pale lenye 0 kilomita, ukiliwasha hapo linavyounguruma unajua kweli gari ni jipya. Na hata ukisafiri nalo, uwezo wake, nguvu yake, spidi yake, stability yake sio ya kawaida, kwa sababu ni gari jipya. Na wataalamu au watengenezaji wa magari hayo au vyombo vya moto au mitambo mbalimbali wameelekeza kwamba lazima wapewe semina elekezi wale wanaovitumia hivyo vyombo, ili waweze kumaintain, waweze kutunza, viendelee kuwa na power ile ile kama ilivyokuwa mwanzo. Ndio maana wale wasiojua magari huwa wanaangaliaga herufi, si ndio? Unaangalia E, unaangalia D, unaangalia A. Gari inaweza ikawa namba A lakini ina power isiyo ya kawaida kwa namna mtunzaji wa gari alivyo maintain maintenance zake kwa wakati, akatunza na maelekezo kama mtengenezaji alivyotengeneza, power ya gari ikawa nzuri kuliko namba E. Kwa nini? Kwa sababu amezingatia maelekezo ya mtengenezaji ili kwamba ahakikishe ya kwamba gari lile linabaki kuwa na nguvu ile ile. Lakini kama mtu atanunua gari lenye 0 kilomita akaanza kulitumia hovyo hovyo, hajui linatakiwa kufanywa service baada ya kilomita ngapi, oil inayotakiwa kutumika ni oil ya aina gani, asishangae baada ya muda si mrefu gari hilo halina uwezo tena, lina sifa ya nje tu. Na kama ni gari la abiria, watu wakipanda wanasema tulivyokuwa tunaliona kwa nje tuliona ni gari kweli, lakini mbona lina misi nyingi, mbona lina zimazima, mbona linafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu yule mtengenezaji au yule mwenye chombo chake hakumaintain, hakutunza, hakuhakikisha kwamba anafuata maelekezo yake. Sisi sote tulipookoka mara ya kwanza tuliokoka kwa nguvu isiyo ya kawaida. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Mungu alipokuokoa akakuzaa mara ya pili, siku ulipojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, haukuwa wa kawaida. Haukuwa wa kawaida. Kila kitu ulikiona ni dhambi. Hata kusikiliza muziki tu wa dunia ni dhambi. Kila kitu ni dhambi, kila kitu ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu umejazwa nguvu isiyo ya kawaida. Umejiwekea mipaka ya wazi kwamba hapa akatizi mtu, nina Mungu, nimebadilika, nimetoka duniani, nimeingia kwa Mungu, sasa msimamo wangu ni huu. Lakini kwa kadiri tulivyoendelea, kwa kadiri tulivyokwenda, baadaye mambo yakaonekana ya kawaida, baadaye kukaonekana ni sawa, baadaye tunakubaliana, baadaye tuna si shida. Matokeo yake ndiyo yaliyomaliza nguvu zetu zilizopotea. Kwa nini? Kwa sababu tuliona kama kawaida, tuliona poa tu, tuliona ni kitu cha kawaida. Lakini kwa kadiri tulivyoshindwa kutunza ile nguvu ya Mungu ndani yetu, tumebaki tu kawaida na mazoea tu. Nakumbuka sisi tulipokuwa tunaokoka enzi hizo, tunafukuzwa kwenye dini zetu, wanatuambia toka, unaleta imani gani? Hama. Tukaenda, tukahama, tukaingia kwenye Upentekoste, tunaingia wakati ule kwenye UMPT. Haikuwa ya kawaida ndugu yangu, ulikuwa unakuwa na moto fulani hivi ambao sio wa kawaida. Umetoka kule unasema nimetoka kwenye dini. Sasa tusipokaa sawa na sisi tunaweza tukawa dini, watu wakaanza kutoka humu wanasema hii ni dini tu. Tusipokaa sawa na Mungu vizuri kabisa, watu wanatoka, tutawalaumu kwamba kwa nini wanakimbia, kwa nini wanatoka nje, kwa nini wanakwenda kule. Lakini kama hawamuoni Mungu, kama hawaoni nguvu ya Mungu ndani yetu, wataondoka, watatafuta mahali palipo sahihi. Usifike mahali tukasema kwa nini, tusilaumu mtu. Mtu mmoja akamuita mshirika wake, kwa nini umeenda kwenye kikombe cha babu? Akamwambia mchungaji, nimeenda kwenye kikombe cha babu, siwezi kusema uongo, kweli nimeenda kwenye kikombe cha babu Loliondo, siwezi kudanganya mchungaji kabisa, lakini nimepata mateso haya kwa zaidi ya miaka mingi nikiwa kanisani, sijawahi kupata msaada wowote. Nimekaa hapa nateseka, na unajua nateseka, lakini sijawahi kupona. Ninahangaika, nilienda huko nikahangaika, pengine kikombe kitaniponya. Utamfukuza kanisani?
Utamfukuza, unamwambia na kufukuza kuanzia leo. Mfukuze sawa, lakini ana hoja huyu mtu. Tumtafute Mungu, tuirejeshe ile nguvu. Watu waalike watu kutoka nje kwamba kanisani kwetu kuna nguvu isiyo ya kawaida. Ukija unafunguliwa, ukija unapona, ukija unawekwa huru, kwa sababu yuko Mungu ndani yetu. Haleluya. Kanisa la Mungu lilienda vizuri, mitume wakaanza vizuri. Yesu akawaambia kaeni Yerusalemu mpaka itakapowajilia nguvu itokayo juu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Na wakatii wakakaa pamoja wakimsifu Mungu, na siku ya 50 nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ikashuka juu yao. Watu wakanena kwa lugha, wakajazwa vipawa na nguvu ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida. Wakaendelea kunena kwa lugha, kwa lugha za Kiarabu, kwa lugha za majirani. Majirani wanasikia maneno yeye kumtukuza Mungu. Wanasema hawa watu wamelewa. Asema ndugu zangu, sio kwamba watu hawamelewa, bali ni lile neno la nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 ambalo linasema hata itakuwa baada ya haya nitamimina roho yangu juu ya wana wenu na binti zenu, nao watatabiri na wazee wataota ndoto. Yametimia leo, kwa hiyo msipate shida. Watu wakashangaa, kilugha cha Kibena kinazungumzwa na Msambaa, kilugha cha Kihehe kinazungumzwa na Mbondei. Wakashangaa, kwa nini watu hawa wanaongea maneno ya kumtukuza Mungu? Ni kwa sababu ile nguvu isiyo ya kawaida imeshuka kwenye nyumba ya Mungu, na watu wakaokoka zaidi ya 3,000 siku moja. Lakini kanisa hili lilivyoendelea, wanafunzi wa mitume wakaendelea, wakauawa, wakaendelea, wakauawa, mpaka inafika karne ya 5 hakuna tena. Naona theolojia wanasema karne ya 5 mpaka ya 15 hivi ni kama miaka 10 hivi, ni kipindi cha giza. Dola ya Rumi imechukua kwamba hii sasa ni dini, ikaweka kama dini tu, watu wakaenda kama dini tu, wakaabudu kama dini, ustaarabu ukaingia. Nitambatizaje mtu mzima? Mtambatiza mfalme muingize kwenye maji. Ustaarabu ukaingia, ndio watu wanaanza kunyunyiza maji. Heshima na ustaarabu, tumestaarabika. Mitume hawakuwa na ustaarabu, ni injili kwenda mbele kwa mbele, unaokoka uwe ni mfalme uwe ni nani. Walipata ujasiri usio wa kawaida wa kuwakabili hata wakuu wa nchi na kuwaeleza kwamba hatuwezi kuacha kuyanena mambo ambayo tuliyasikia kwa masikio yetu sisi wenyewe. Hawakuwa na woga. Ustaarabu ukaingia karne ya 5 na kuendelea, kikaingia kipindi cha giza. Kanisa lililokuwa na nguvu, kanisa ambalo lilikuwa watumishi wa Mungu wanapita leso zao zinaponya wagonjwa, kanisa ambalo vivuli vyao vinaponya wagonjwa, sasa likaja kipindi cha giza nene, mpaka mistari ya Biblia zingine zikapachiwa. Kuna baadhi ya Biblia hazina vitabu 66, vikabandikwa vitabu vingine huku, vikajazwa humu ndani, navyo vinaitwa vitabu vya vitakatifu vya Mungu. Mambo yakaharibika kabisa. Ndipo baadaye Mungu hakunyamaza kimya, akasema siwezi kunyamaza kimya kuona watu wangu wamenyamazishwa kiasi hiyo. Ndio akawainua watu, wakainuka na nguvu mpya. Kinaitwa kipindi cha matengenezo. Watu wakaingia, kina Martin Luther wakaingia na nguvu mpya, wakaanza kuzikataa ibada za sanamu na ibada mbalimbali ambazo hazitendani na neno la Mungu, na wakatafutwa hata kuuawa kwa sababu ya kuikana imani ya namna hiyo. Kwa hiyo kanisa la Mungu lisipokaa vizuri, tusipotafuta nguvu ya uamsho ndani yetu, tunafika mahali tunakuwa kama dini tu, tunafika mahali tunakuwa kama watu wa kawaida tu, hakuna tofauti. Tunafanya dhambi, tuko kanisani, sio kitu cha kutisha, ni kitu cha kawaida sana. Tunasengenyana, tuko humu ndani, hakuna shida. Kuna watu wanawasalimiani, wanaingia ndani ya kanisa hawasalimiani, lakini wanatoka hapo nje wanaingia na kutoka. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu haipo. Lakini nguvu ya Mungu ya uamsho ikiwepo ndani ya kanisa, kanisa hilo sio la kawaida. Biblia inasema wakawapendeza watu wote, hata wale wa nje wakaona hili ni kanisa la Mungu. Uamsho ni kitu gani? Uamsho, mtumishi wa Mungu mchungaji aliweza kufundisha kwamba tunapozungumza Uamsho maana yake tunazungumzia swala zima la uhai wa kiroho wa mtu binafsi au kundi au taifa. Lakini vile vile tunaposema uamsho, maana yake ni hali ya kuondokana na usingizi wa kiroho. Kama ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5:14 pale unaweza kuona anasema nini. Efeso sura ya 5:14. Kitabu cha Efeso sura ya 5 na mstari ule wa 14. Ukipata unaweza kusoma tu ili twende na muda wetu. Efeso 5:14 anasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo ni hali ya kuondokana na usingizi wa kiroho. Na tunaposema usingizi wa roho wa kiroho, maana yake ni hali ya kutojua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Hali ambayo inakutoa, unabaki kwenye ulimwengu wa mwili tu. Ndio maana Paulo mahali fulani anasema watu wa rohoni wana uwezo wa kutafsiri mambo kwa jinsi ya rohoni. Mtu kama sio wa rohoni hawezi kuelewa. Maana yake ukifika mahali, nikifika mahali nimepigwa na usingizi wa kiroho, sielewi chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Hata watu wanaposema kuomba, naona ni mzigo fulani tu umetokea, wanatubebesha mzigo kwa sababu sioni chochote na wala sisikii chochote. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3:17 mpaka 18. Kanisa la Efeso linaandikiwa. Najua matendo yako, anajua sifa zako. Mungu anazungumza. Najua uaminifu wako, lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Manake kuna mambo ambayo yanaweza yakafichwa machoni. Unaona ni kawaida tu, lakini kuna vitu kama nguvu ya Mungu ikishuka kwenye maisha yako, kama nguvu ya Mungu ikishuka kwenye maisha yangu, naona kwa jinsi ya rohoni. Naona ninavyokwenda, najitathmini mwenyewe kwamba hali yangu ni mbaya. Nachukua hatua mimi mwenyewe, aidha niwaone watumishi wa Mungu wanisaidie, au mimi mwenyewe ni utafute msalaba wa Yesu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu uhai upo. Tunaposema uamsho pia ni udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaleta urejesho wa kiroho, urejesho wa kimwili kwa maisha ya mtu. Ni udhihirisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mfano ni wanafunzi pale walikuwa naoga, wamefunga milango yao, akina Petro wale walio mkana Yesu hadharani, lakini wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, wanapata ujasiri, wanasimama, wanaanza kunena kwa maneno makubwa. Kwa nini? Kwa sababu wamerejeshewa, wamepewa nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida kwenye maisha yao. Kwa tunaposema nguvu ya uamsho, maana yake tunaposema nguvu maana yake hatuipati popote, ni kwa Roho Mtakatifu. Katika Zekaria 4:6 nasema si kwa nguvu wala uweza, bali kwa Roho wa Bwana. Unaona hiyo? Kwa hiyo nguvu tunayozungumza ni ya Roho Mtakatifu. Mpendwa ndugu yangu, mchana wa leo tuna haja ya kutafakari kwa kina juu ya mwenendo na maisha yetu ya kitumishi, namna tunavyolitumikia shauri ya Bwana. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, ni kwa kiasi gani imeongezeka, ni kwa kiasi gani imepungua, ili tuchukue hatua thabiti kwa kadri ya maongozi ya Roho Mtakatifu kuhakikisha tunarejesha nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Tuingie sasa kwenye kipengele kile ambacho kimebeba ujumbe, jinsi ya kutunza nguvu ya uamsho kwa mtu binafsi au kwa kanisa la Mungu. Jinsi ya kutunza nguvu ya uamsho kwa mtu binafsi au kwa kanisa la Mungu kwa ujumla. Nilisema pale awali kwamba mstari wetu wa 42 ndio mstari wa msingi ambao tutautumia kwenye somo letu. Mstari wa 42 Unasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Mambo manne ambayo tutayaangalia hayo kwenye somo letu, na baada ya hapo tutamshukuru Mungu, tutakuwa tunamaliza. Hii ndiyo siri. Tunapoona kanisa la Mungu, hofu ya Mungu iko kanisani. Tunapoona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida inayojidhihirisha katikati yao, hata kina Anania na Safira wanapodanganya, nguvu ya Mungu inadhihirisha uongo wao katikati ya kanisa, kwamba wameficha sehemu ya mali ambayo waliuza na wakubaliana. Tunapoiona nguvu ya namna hiyo ikifanya, kuna mambo ambayo waliyazingatia ili nguvu hiyo iwepo. Kuna siri ambayo ilifanya waendelee kuwa na nguvu ya uamsho ndani yao. Efeso 3:5. Kitabu cha Efeso 3:5 tunaweza kuona pale. Kitabu cha Efeso sura ile ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema nini? Mstari wa 5, siri hiyo hakuwajulisha wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Anazungumza neno siri. Mtu yoyote ambaye unaona amefanikiwa, kuna siri ya mafanikio alionayo. Na kama na wewe unataka kufanikiwa, ni vizuri ukajifunza kwake siri ya kufanikiwa kwake. Inaweza ikawa ni njema, inaweza ikawa ni mbovu. Kwa sababu kuna mafanikio ya kidunia na kuna mafanikio ya kimungu. Lakini tunapozungumzia mafanikio ya kiroho, tuna watu ambao Mungu amewaweka tujifunze kwao, ambao Mungu aliwapa ufunuo. Ndio haya ambayo tunayaangalia katika sura hii ya pili mstari ule wa 42. Kwa hiyo mitume, na Biblia katika kitabu cha Efeso 2:20 nasema imani yetu imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo sababu kwa nini tujifunze mstari wa 42 kama somo letu la mchana wa leo ni kwa sababu Biblia inatuelekeza kwamba tujifunze juu ya watu hawa waliofanikiwa, nguvu ya Mungu ikatembea ndani yao kwa namna isiyo ya kawaida. Wakati wanahutubu, kuna watu walikufa katikati yao wakati mikutano inaendelea na walipona. Wakati wakiingia mahekaluni walikutana na viwete ambao walikuwa wanaomba siku zote, nguvu ya Mungu ilishuka wakapona. Siri yao ilikuwa nini? Walikuwa na ushirika. Unajua nguvu ya Roho Mtakatifu ikinishika vizuri, ikakushika vizuri, wakati mwingine unaonekana kama wewe una kidogo kuna shida. Hawa ndugu waliposhikwa vizuri na nguvu ya Mungu, nguvu ya uamsho, walifika mahali walipiga bei vitu walivyo navyo. Mimi bwana na shamba kule nauza, tutaleta hapa kwa ajili ya chakula. Yaani kulikuwa na hali ya kujitoa kwa ajili ya kulihudumia kanisa la Mungu kwa pamoja, kwa namna ambayo inazidi akili ya kawaida. Watu wanaenda wanauza hazina walizo nazo, halafu fedha inaletwa kanisani inawekwa pale, kinunuliwe chakula, watu wale wafurahi. Biblia inasema kanisa lilikuwa na furaha siku zote, wakamsifu Bwana siku zote. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu imewafunika isiyo ya kawaida. Sasa tuanze na siri ya kwanza kupitia mstari wa namba 42. Siri ya kwanza ni kudumu katika fundisho la mitume. Kudumu katika fundisho la mitume. Siri ya kuongezeka, siri ya watu kuokolewa wengi, siri ya nguvu ya Mungu kutembea katikati yao, siri ya karama mbalimbali kutembea pamoja nao katika huduma zao zote. Ya kwanza ni kudumu katika fundisho la mitume. Tunaposema kudumu katika fundisho la mitume, maana yake walikaa pamoja wakafundishana maneno ya Mungu yenye uhai, wakayaishi. Hawakujifundishwa kama Bible, Kama theolojia fulani. Walijifunza neno la Mungu, wakalichukua lile neno, wakaliishi, wakakubali kubadilishwa na neno la Mungu linalofundishwa kwao. Wakakubali kugeuzwa hata kama kuna mambo hawapendi. Unajua kwenye mkutano kama huu sisi kama viongozi tunajua ukileta jambo lolote hapa ambalo sisi tuna mawazo nalo mpaka ukubaliwe na watu wote ni kazi sana. Watu wanaweza kukuitikia tu lakini hawajakubali. Kuambia kufika mahali watu wote wakasema wanauza mali zao na walete fedha kanisani na tule hapo na tumege mkate, usifikiri ilikuwa shughuli ndogo. Haikuwa shughuli ndogo. Walipodumu katika fundisho la mitume, wakajua kusudi lililowafanya wawepo duniani, kusudi la mwito wao kwa Yesu Kristo ni nini. Walipojua hili, thamani ya vitu na mali ikaondoka kwenye maisha yao. Thamani ya pesa zao na mali zao haikuwa namba moja. Thamani ilikuwa ni ile kazi na wito ambao Mungu aliwapa, na wakasimama katika fundisho hili, wakayaisha. Kwa kilichofanya wafanikiwe hawa ndugu, hawa mitume, ni kwa sababu walidumu katika fundisho la mitume. Maana yake walidumu katika kujifunza neno la Mungu na kuliishi. Ukisoma, hebu tusome kitabu cha Amos. Mtu mmoja anasome kitabu cha Amos 8:11. Amos 8:11. Kitabu cha Amos 8:11. Mtu mmoja tusomee hapo. Unaweza kusoma ukipata. Amos 8:11, Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala si ya kukosa maji, bali ni ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Njaa hii ipo. Njaa hii ipo sasa. Njaa hii ipo. Njaa ya kukosa kuyasikia mafundisho ya neno la Mungu yaliyo hai, yanayobadilisha tabia ya mtu. Kwa sababu kanisani ni mahali ambapo tunakuja tukusanyike pamoja kama ilivyo desturi, kwa maana ya kuonyana, kufundishana na kuonyana. Na tunasema kuonyana maana yake hatubaki na tabia zile, tunabadilika kutokana na fundisho la mitume. Mimi na imani kama Roho wa Mungu asingeongoza wale ndugu Anania na Safira wafe, mimi naamini kwa ile kilichotokea tu hawangerudia kwenye maisha yao yote. Kwa namna Mungu alivyowaona na alivyowadhihirisha katikati ya mkutano ule, wangesema tumesikia Petro, tutadumu kwenye fundisho la mitume, tutakuwa waaminifu, tutasema kweli, hatutaiba tena, wala hatutamdanganya Roho wa Mungu tena. Wangebadilika. Kwa hiyo wakadumu katika fundisho la mitume. Nyakati za sasa ni nyakati za njaa za kusikia neno la Mungu lililo halisi. Kuna mafundisho ya aina nyingi ambayo yanaendelea kwa sasa. Mafundisho hayo hayana uwezo wa kubadilisha mwenendo wa mtu. Tabia yake inabaki vile vile, maisha yake yanabaki vile vile. Fundisho la mitume lazima libadilishe maisha ya mtu wa Mungu. Katika sura ya 4 kitabu kile cha Luka, Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Yesu mwenyewe anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Asilimia kubwa hapa tumepata chai asubuhi, si ndio kweli? Tuko vizuri, si ndio eh? Ulishawahi kufunga maombi ya muda mrefu? Ulishawahi? Ulijisikiaje? Yaani unakuwa na 7 kavu au 3 kavu. Yaani hamna kitu kinapita hapo. Utaenda siku ya kwanza una nguvu kidogo, unatembea, unaomba na nini. Siku ya pili unaomba na nini. Siku ya tatu unaomba. Siku ya nne unaweza kuona hatua za kumove zinakataa. Unaanza kulala chini. Unaweza kama unalala moja kwa unalala chini ndio unaomba. Zinavyoendelea siku, kwa kadri zinavyoendelea siku, hata maneno kwenye kinywa hayatoki. Yaani unajaribu kuongea alafu naomba kimoyomoyo tu, hayaendi. Mwisho wa siku huwezi kufanya chochote kabisa. Ndio unajua mwili unaishi kwa chakula.
Kwa ukiukosesha mwili masaa 24 zidisha mara 7, huo mwili haufai. Hauwezi kufanya chochote. Sasa tugeuze upande wa pili. Tuwe hakuna chakula cha kiroho si kwa siku 7, mwaka mzima. Hali ya mtu huyo inakuwaje? Kinachotofautisha kati ya utu wa ndani na nje ni moja tu. Utu wa nje, utu wa ndani unafichwa na utu wa nje. Yaani kama mtu amechoka kwa jinsi ya ndani, mwili wa nje unamsaidia. Watu hawawezi kujua, hiyo ni siri yake, si ndio kweli eh? Kwa sababu mtu anatembea, ana move, anahubiri kama ninavyohubiri mimi, lakini naweza nikahubiri namna hii, ndani yangu ni mfirishi, hamna kitu. Naweza nikaimba hapa vizuri kabisa na watu wanashangilia, wanapiga makofi, lakini ndani yangu ni mfirishi, hamna kitu, hamna chochote, ni debe tupu, halikosi kutika, linapiga makelele tu, hakuna nguvu yoyote ya Mungu ndani yangu. Kwa hiyo kinachofanya mtu wa ndani asionyeshe kwa haraka kwa sura ya nje kwamba huyu mtu yuko kwenye hali mbaya, ni kwa sababu utu wa nje unaficha. Lakini kama ingekuwa utu wa nje haufichi, tungekuwa kama mtu anayefunga siku 7 alafu akalala, hawezi kufanya chochote, hata kumuvu. Nenda mlangoni, inabidi aanze kushika ukuta, anapapasa ukuta polepole, kwa sababu hali ya kiroho ni mbaya, hali ya mwili ni mbaya, kwa sababu hajapata chakula. Vivyo hivyo katika neno la Mungu, kwamba neno la Mungu lisipoliwa likashibisha watu, likabadilisha maisha ya watu, hatuwezi kuwa na uhai. Kili iliyowafanya mitume wetu wawe na nguvu, walikuwa na neno, walikuwa na muda wa kusoma neno na kufundishana, na hicho kikawasaidia kupata kumuelewa Mungu. Kwa sababu tunaposema tunasoma neno au tunajifunza neno au tunajifunza neno, maana yake Mungu anaongea na maisha ya watu. Na Mungu anapoongea na maisha ya watu hatuachi bure, anahuisha nafsi zetu, anatuinua kwa viwango vingine katika ufahamu, tunapata maarifa zaidi ya kumjua Mungu tunayemtumikia. Imani inaongezeka kwa sababu inakuja kwa njia ya kusikia. Viwango vya kumjua Mungu vinaongezeka kwa sababu tunalisikia neno la Mungu. Mitume walifanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa sehemu yao kwa kupitia neno la Mungu na fundisho la mitume. Kama nasoma kitabu kile cha Yoshua, wakati Yoshua anakabidhiwa mamlaka ya kuwaongoza wana wa Israeli baada ya Musa kuwaongoza, huyu alikuwa ni mtumishi wa Musa ambaye alitembea na Musa kutoka kule jangwani vizuri kabisa, kutoka kule Misri akimtumikia. Na Yoshua alikuwa anajua kuhusu Mungu. Na ilipofika mahali Mungu anamwambia Yoshua kamkabidhi jukumu hili, anamwambia Musa kamkabidhi Yoshua jukumu hili la kuwapeleka watu wangu katika nchi niliyowaahidia. Sasa tusome pale siri anayompa mtumishi wa Mungu huyu, kitabu kile cha Yoshua, ya kufanikiwa kwake kwenye huduma hiyo na utumishi huo, anaitoa pale sura ile ya kwanza. Sura ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 8. Uwe hodari tu na ushuhuda mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache. Maelekezo hayo, usiiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Hiyo ni siri. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Hiyo ndio siri. Wakadumu katika fundisho la mitume. Nguvu ya Mungu ikaongezeka, upendo ndani ya kanisa ukaongezeka kwa kiwango cha tofauti kabisa. Kila mtu wakakihesabu kama kitu kimoja, wakawa na nia moja.
Kwa ushirika wa pamoja, nguvu ya uamsho itakuwa sio ya kawaida. Leo hii mpaka watumishi wa Mungu huku wakati mwingine tunalumbana, upendo umetoweka kabisa. Unaliona kama hata kama mwenzako amekosea, staha ingekuwepo basi hata ya kuzungumza, lakini hata staha hamna tena. Tunaita mpaka vyombo vya habari vije ili tumuelezee, tumsimulie au tumpashe habari yake kwenye vyombo vya habari. Unaona kabisa kwamba pendo la ndugu limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mtu haoni shida kushusha CV ya mtu na kuambia watu hadharani na vyombo vya habari kwamba huyu mtu hafai, sio mtu wa Mungu. Kwa nini usimfuate? Kwa nini usiende kuzungumza naye kwa pendo kabisa? Kwa nini usimuelekeze? Uliwahi kumuelekeza mpaka kuchukua media uanze kuzungumza naye kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu, 1 2 3? Ni kuonyesha pendo limeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Mambo makubwa ambayo yanafanyika kanisani ambayo wakati ukiona usingetamani kwamba yanaonekana katika nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu lile pendo la udugu halipo, kwa sababu fundisho la mitume limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Katika kitabu kile cha Kolosai sura ya 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Unaona, anazungumzia wingi wa neno la Kristo. Wingi wa neno la Mungu ndani ndio unaotufanya sisi tuendelee kuwa na nguvu ya uamsho ndani yetu. Kama hakuna neno, hakuna. Mtu anaokoka leo asipofundishwa neno la Mungu hawezi kuwa mzuri, hawezi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo ukisoma maneno hayo unaweza ukaona neno la Mungu ni kitu muhimu sana. Zaburi 1:10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nimalizie na mstari huo mwingine na iacha kwa sababu ya muda wangu. Nizungumze siri ya nguvu ya uamsho ambayo iliwafanya wanafunzi wafanye mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Ni kwa sababu moja, walidumu katika fundisho la mitume. Zaburi sura ile ya kwanza unaweza kuona pale kuna maneno yanaeleza. Tunaifahamu sana, tumesoma mara nyingi, lakini tunaweza kusoma pia leo tukaona kwamba neno la Mungu linasema nini. Nasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo atafanikiwa. Hii ndio siri iliyofanya mitume wafanikiwe, ni kwa sababu walidumu katika fundisho la mitume. Ni muhimu sana mtu binafsi kujilisha neno la Mungu, kupata muda wa kusoma Biblia. Wakati mimi nafundisha niko mwalimu, nilikuwa naongea na wanafunzi wangu. Nikasema wakati mimi nasoma, walimu wangu waliokuwa wananifundisha walikuwa wanaandika notes kwenye ubao, ile blackboard. Kwa hiyo usipokuwa na uharaka wa kuandika, akimaliza akifuta, basi notes huna. Kwa hiyo inabidi uwe na spidi kubwa anapoandika notes kabla hajafuta na wewe umemaliza. Nikawa nawaambia wanafunzi wangu, lakini sasa hivi nyinyi mna smartphone, lakini naweza nikatoa mtihani wa ufahamu na nikawaachia na vitabu vyenu msiweze kujibu. Wakati mna smartphone mnaweza mka Google na mkapata taarifa. Nilikuwa naongea hiyo kwa wanafunzi wangu. Lakini ukigeuza upande wa pili, hata sisi tuna simu, simu zetu zina Biblia. Ni rahisi sana, si ndio kweli? Ndio maana unasema mpaka niende nyumbani ndio nikasome Biblia. Lakini tunatembea nazo kwenye simu zetu. Ni wakati gani tunapata nafasi ya kusoma neno la Mungu hata kama tuko busy? Teknolojia ambayo kina Daniel walitabiri imetufikia sasa. Lakini teknolojia imetusaidia nini kukua kiroho? Imetusaidia nini viwango vyetu kupanda zaidi au inashusha zaidi viwango vyetu? Ni muhimu kujitafakari kwa namna moja au nyingine. Jambo la pili ni kwa namna gani mitume waliendelea kuwa na nguvu usio ya kawaida katikati yao, ishara na miujiza, uamsho usio wa kawaida.
Jambo la pili, walidumu katika ushirika. Walidumu katika ushirika. Ebrania 10:25 unaweza kuona pale. Ebrania 10:25 unaweza kuona pale. Walidumu katika ushirika. Walidumu katika ushirika. Kama umepata soma tu. Ebrania sura ile ya 10 mstari wa 25. Mstari wa 25 Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja na kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tunaposema ushirika tunamaanisha nini? Ushirika ni neno ambalo linatokana na neno la Kigiriki koinonia, K-O-I-N-O-N-I-A, ambalo lina maana ya hali ya kukaa mahali pamoja kwa nia moja katika mwili wa Kristo kwa kusudi la Mungu. Tukisema ushirika ni neno lenye maana ya kwamba kukaa mahali pamoja, kuwa na nia moja katika mwili wa Kristo kwa kusudi la Mungu. Huo ndio ushirika. Na tunaposema ushirika ndio hili tunaita majina, tunasema huyu ni mshirika wa FPCT, huyu ni mshirika wa mahali fulani. Ushirika huo una maana kubwa sana. Kanisa la Mungu lina heshima kubwa sana, ambalo ndio uliokaa sisi kama viungo vya Kristo. Kama unataka nguvu ya Mungu, upako wa Roho Mtakatifu ambao umeuachilia ndani yako udumu, uweze kumaintain, lazima uwe na ushirika na watu wengine. Lazima uwe na ushirika na kanisa. Lazima ujihudhurishe. Kama wewe ni kijana, uwe na ushirika na wenzako kwenye idara ya vijana wenyewe, unashiriki kwenye ushirika ule. Kama ni maombi mnafanya pamoja, kama ni kusoma neno mnasoma pamoja, kama ni siku za ibada tunakutana pamoja, tunasoma pamoja. Huo ndio ushirika tunaozungumza. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Anasema ni kama umande ushukao katika milima ya Hermon, kama mafuta yanayoshuka kwenye ndevu za Haruni. Maana ndiko alikoamuru baraka. Maana ndiko Bwana alikoamuru nini? Baraka. Kwa hiyo tukisema baraka maana yake mafanikio, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu, ujazo wa Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu na kuhudumiana, huduma za kiroho za kila namna ambazo ziko ndani yake, maana yake zinapatikana ndani ya ushirika. Kwa sababu kila mtu ni kiungo cha mwili wa Kristo Yesu. Kwa hiyo una pati yako, una sehemu yako katika mwili wa Kristo. Lazima uwe mshirika kweli. Siku hizi kumekuwa na shida kidogo. Kumekuwa na shida kidogo mpaka watu hata mafungu ya 10 wanapeleka kwa watu wengine. Yaani uko hapa unahudumiwa hapa, lakini fungu la 10 unapeleka mahali pengine. Lakini pia kuna watu ambao ni washirika wa maeneo mbalimbali. Yaani kuna watu ni washirika wa maeneo mbalimbali. Yaani yuko hapa ikifika saa 8 yuko mahali pengine, ikifika saa 11 yuko mahali pengine. Hao ni washirika wa mahali mbalimbali, sehemu mbalimbali. Nyakati tulizo nazo sisi. Sasa unatakiwa umshirika wa mahali pamoja, chini ya mchungaji mmoja na mwangalizi mmoja. Zamani zile walikuwa wanamuita Petro, amekaa pale, mzee aliyepokea maagizo, akiulizwa, Petro unanipenda? Mpaka mahali anasema wewe wajua. Sasa Petro wa sasa ni Mulenga, yuko hapa. Kwa chochote unachokifanya, chochote unachofanya, ni lazima uheshimu madhabahu hii, sababu ndio inayokutunza. Otherwise tuage kwamba bwana, mimi kuanzia sasa sitaki kuwa hapa, naamua kuwa mshirika wa eneo lingine. Tutaagana vizuri tu, ingawa tutakuuliza maswali kadhaa, sababu kwa nini na inakuwaje. Lakini tunaposema ushirika, maana yake tunazungumzia watu kukaa pamoja na kwa umoja. Filipi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, iweni na nia hiyo hiyo Kama iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Maana yake watu wana ushirika, wanafanya pamoja, wanashare kwenye matatizo, wanaombeana, wanachukuliana, wanabebana. Nasema tusikose kutenda mema hasa jamii ya waaminio. Maana yake tunajuana mahitaji yetu, ndugu yetu huyu ni mwenzetu, hata kama amepatwa changamoto fulani tunafanya kwa pamoja. Kuna siku tuliwashirikisha viongozi hapa, jamani, kuna jambo hili jamaa, kuna 1 2 3. Mungu awabariki sana viongozi. Wakasema mzee, sawa, tunafanya, tuko pamoja. Ndio ushirika wenyewe. Tumepanga mnyororo wa maombi, basi tushiriki, ndio ushirika wenyewe. Hakuna nguvu kwenye utengano, hakuna. Hata methali tu za Kiswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Ni udhaifu. Maana yake ukijitenga mwenyewe unatafuta mashauri yako mwenyewe, lakini utafuti mashauri ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kilichowasaidia walidumu, cha pili walidumu katika ushirika wa pamoja, wakasoma neno pamoja, wakafundishana pamoja, wakafanya vyote vitu kuwa shirika. Kila mtu akafanya cha mtu mwingine ni cha kwake. Akasema iweni na nia hiyo hiyo kama ilivyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Faida ya kuwa na ushirika ni kuimarisha upendo, kuchukuliana, mahusiano mema ndani ya kanisa, na ndiko kunakoleta nguvu ya Mungu. Kama kanisa halina upendo wa kweli, hakuna mashirikiano ya kweli, hao watu wanaishi kwa unafiki tu na kuchekeana nje, ndani ya mioyo wana mashtaka na maneno mengi, haliwezi kuwa na nguvu za Mungu, wala Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye eneo kama hilo. Ushirika uliwafanya watu wawe na nguvu za Mungu. Jambo la tatu, kudumu katika kuumega mkate. Fungua Biblia katika kitabu cha Mathayo 26 tunaweza kuona pale. Jambo la tatu katika mstari wa 42, walidumu katika kuumega mkate. Mathayo sura ya 26 na mstari ule wa 26 tunaweza kuona pale. 26 na mstari ule. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa kusema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Walidumu katika kumega mkate. Kumbuka Yesu hapa alikuwa na wanafunzi wake na walikuwa wanakula chakula cha kawaida. Chakula cha nini? Cha kawaida. Na wanafunzi walipokuwa wanakutanika pamoja katika ule ushirika wao, walikula chakula kwa pamoja, lakini waliumega mkate. Tofautisha kumega mkate na kula chakula cha kawaida. Kumega mkate maana yake wanazungumza ushirika wa meza ya Bwana. Ushirika wa meza ya Bwana una nguvu kwa kanisa la Mungu. Kuna watu wengi hawaelewi mambo haya, na hasa ushirika unaofanywa kwa kumaanisha, kwa kujua thamani ya hicho unachokifanya na maana ya hicho kifanya. Kwa sababu ushirika watu wengi wanafanya sakramenti hii, wanaifanya kama kitu cha mazoea tu, kama kuingia na kutoka, lakini sio kitu cha kawaida kwa mtu wa Mungu. Mtu aliyeokoka hashiriki meza ya Bwana katika ujinga, anashiriki katika meza ya Bwana katika ufahamu wa kina. Soma yale maneno uone kinachoendelea pale. 26 anasema, alipokuwa akila Yesu akatoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Wanakula, anachukua mkate. Hebu sema mkate. Angeweza kuweka mezani akasema kila mtu na achukue mkate wake. Lakini alichoamua akasema, akachukua mkate. Na mkate wakati ule zile picha huwa zinasaidia kufundisha kidogo. Ni kama lichapati fulani, si ndio? Sio mikate yetu ya bakery hii. Ni kama nani fulani. Angeweza kuyaweka hata 7 pale. Wanafunzi, haya mikate ile pale kuleni. Ili kuona ushirika ni jambo la kiroho lisilo la kawaida linaloungamanishwa na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida kwa Mkristo, ni pale anapomega, anapoubariki mkate. Sehemu nyingine anasema akashukuru. Anapomega vipande vipande, anapomgawia malegesi cha kwake, anapompa Wilfred cha kwake, anapompa Dastan cha kwake, hiyo nguvu inayoachiliwa hapo sio nguvu ya kawaida mpendwa. Ni nguvu ambayo inaenda kufanya mambo makubwa kwa kila mmoja wao kwa kadiri ya uhitaji wao walio nayo kwa Mungu. Hivi mnafahamu? Unajua kuna watu wengine tunashiriki pale wanaona kama kitu cha kawaida. Hatushiriki tu pale kuna nini? Mungu, watumishi wa Mungu wakishaombea, huu ni mkate, huu ni mwili wa Kristo, hii ni damu ya Yesu. Wakishaomba wakamaliza, hakibaki tena mkate unaojua umetoka boflo wapi. Kinabaki neno la Mungu la Kristo kwenye kile kipande. Na kile kipande unapokichukua kwa imani, unapokishiriki, nguvu ya Mungu inaachiliwa kwako isiyo ya kawaida. Kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa kwa kula ushirika wa meza ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu isiyo ya kawaida kwenye ushirika. Tunaposema ushirika, maana yake tunazungumzia kumbukumbu ya kukumbuka kifo cha Yesu Kristo. Na tunaposema ushirika, maana yake tunazungumzia nguvu ya Kristo. Na Yesu akaagiza. Nilikuwa najiuliza ninapotafakari maneno haya, kwa nini Yesu anawaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu? Na kwa nini mitume wakazingatia hilo? Yaani pamoja na mambo mengine, wanahubiri Injili, wanahubiri Injili, wakila chakula, tumege mkate kama alivyoagiza. Na wachungaji hapa tunaona mchungaji wetu kila baada ya muda haupiti, ushirika utakuwa Jumapili ijayo. Wewe unafikiriaga anaposema ushirika unafikiriaga unafanya nini? Unafikiri ni kama dini tu na utaratibu? No, no, no. Ni agizo la Kristo aliyoliagiza mwenyewe. Kupitia ushirika wa meza ya Bwana kuna kuhuishwa, kuna kuinuliwa, kuna nguvu isiyo ya kawaida ambayo mtu wa Mungu anaipokea kupitia ushirika huo. Na hiyo ndio inayodumisha nguvu ya uamsho ndani yetu. Kuna makanisa mengine unaweza kuona watu wako fulu. Ukishasema sasa ni wakati wa ushirika, vinabaki viti vichache, unaona gepu gepu gepu, watu wanaondoka. Hicho ni kiashiria kwa mchungaji. Ukishaona hivyo ni kiashiria sio kizuri sana. Pamoja na kwamba upande wa pili wanaweza kawa wazuri pia, pengine wanajua wakoje, lakini tunataka watengeneze, wasikimbie ushirika. Kwa sababu ndani ya ushirika tunaungamanishwa pamoja, tunapata nguvu ya pamoja, tunapata uwezo wa Mungu wa pamoja, tunapokea nguvu isiyo ya kawaida, tunakumbuka agano letu na Kristo Yesu, tunaboresha mahusiano yetu na Mungu. Hivyo tukishiriki kwa pamoja katika hayo, nguvu ya uamsho inabaki kama ilivyobaki kwa mitume. La mwisho ni katika sala, wakadumu katika sala, ambalo ile tunaweza tukarejea kwa mchungaji anaposema pasipo maombi hakuna uamsho. Kwa maana yake kuomba kwa pamoja. Kusoma Matendo ya Mitume sura 4 19 32, wakahubiri Injili, wakapigwa mijeredi, wakafungwa, wakatoka, lakini wakakaa wakaomba, E Mola, sikia kutoka kule. Watu hawa wametushtaki, wametupiga mijeredi, lakini hatutaacha neno lako kulihubiri. Wakasema maneno ya kumtukuza Mungu, nguvu ya Mungu ilishuka katikati yao, wakajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaendelea kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaomba. Lakini Petro alipokamatwa, sura ya 12 Matendo ya Mitume, kadhalika wakaingia kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi, na Petro miujiza ikatokea kwenye gereza, milango ya gereza inafunguka yenyewe, na Petro anapewa escort na malaika kwenda nyumbani. Usifikiri mchezo mambo haya, ni kwa sababu ya nguvu ya maombi. Unataka kuona nguvu ya uamsho inadumu kwako, inadumu kwangu, inadumu kwenye kanisa la Mungu, kuna mambo hayo manne tu. Dumu kwenye fundisho la mitume, dumu katika ushirika, dumu kwenye ushirika wa meza ya Bwana, una maana kubwa sana kwenye maisha yako. Dumu katika kuomba, na kwa namna hiyo utaona nguvu isiyo ya kawaida. Baada ya kusema hayo, simama pale juu ili tuweze kumwambia Mungu machache ya kumshukuru. Ndugu yangu, mpendwa wangu, rafiki yangu, maneno haya ambayo tumeyasikia mchana huu wa leo, kuna haja ya kuyatafakari, sababu ni kusudi la Mungu tuyasikie. Ni vizuri kutafakari Mungu anaona nini kwenye maisha yetu. Tusiishi kwa mazoea na wala tusimzoee Mungu katika maisha yetu. Kama kuna mahali hapajakaa sawa, ni vizuri kuweka sawa, kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Wewe ni mtu wa thamani sana kwa Mungu, na Mungu anataka kutumia kwenye viwango vya juu sana. Ni wewe kujiconnect katika uwepo wake. Unapojiconnect katika nguvu zake, Mungu atakutumia kwenye viwango visivyo vya kawaida. Lakini Mungu hata kama nguvu imepungua, Samson alifika mahali alipokuwa amekoseana na Mungu, akafika mahali wakamwambia simama, inuka.
Na akainuka, Biblia inasema akainuka kama ilivyo kawaida yake, lakini akakuta ile nguvu ilishatoweka, haipo. Akasimama akiwa hana nguvu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza usijue kama nguvu imeisha. Muombe Mungu, muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho wa Mungu nisaidie. Nahitaji niwe na nguvu ya Mungu. Nahitaji nitumikie shauri lako kwa uaminifu. Nahitaji niwe Mkristo niliye hai, sio Mkristo niliye mfu. Nataka kufufuka katika wafu. Nataka kutoka katika usingizi mzito wa kiroho. Nataka nikutane na wewe. Yeremia, Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi. Nenda kwa mfinyanzi. Akaenda Yeremia, akafika pale, akamtazama mfinyanzi, ana chungu kilichobomoka kwenye mikono yake. Lakini akaona yule mfinyanzi anajaribu kufinyanga tena kile chungu, anakiweka tena vizuri, alafu anakitengeneza kwa sura nyingine. Mungu akamwambia, hiki ninachokuambia Yeremia, nina uwezo wa kufanya kwa taifa la Israeli. Nina uwezo wa kufinyanga kama mfinyanzi alivyofanya namna hiyo, na mimi nina uwezo wa kufanya hivyo. Unaweza kwenda mbele za Mungu ukajiachia, mwambie Mungu, nina haja na wewe, nihuishe, rejesha vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na palale. Nataka kuhuisha, nataka kutumikia shauri lako Mungu. Nataka unirejeshe, unipe nguvu mpya ili niweze kuwa mtu mwingine kwa utukufu wa jina lako. Haleluya. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina. Oh, haleluya, heri ni jina, heri ni jina la Yesu wa Nazareti. Heri ni, haleluya, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Twende mbele za Mungu. Wewe unajua maisha yako binafsi. Mwambie Mungu we wazi mchana wa leo. Mwambie Mungu kile unachosikia kumwambia, na Mungu yuko hapa kukusaidia. Peleka hoja yako mbele za Mungu akusaidie nini. Maneno haya hayapiti bure. Mungu ameyaachilia kwa sababu anakupenda, anakuthamini sana. Anapenda afanye kazi na wewe. Anataka kutumie kwa viwango vya juu sana kwa utukufu wa jina lake. Baba mtukufu mwenye mamlaka na uweza, tunanyenyekea mbele za uso wako. Tunaomba neema yako sasa. Tumelisikia neno lako e Bwana, ambalo umelisikizisha masikioni mwetu. Tumeiona siri ambayo mitume walifanikiwa kwa kiwango cha juu. Mungu litembea katikati yao kwa viwango vya juu. Mitendo ya miujiza yakatendeka kwa viwango visivyo vya kawaida. Lakini siri ni kwamba walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika ushirika, walidumu katika meza ya Bwana na kumega mkate, wakadumu katika maombi, na ndivyo walivyofanikiwa. Upako ukaendelea na nguvu ya Roho Mtakatifu ikaendelea. Tunawezaje kutunza nguvu za rohoni? Bwana, tupe neema kuishika siri hii, itusaidie kwenye maisha yetu, tusibaki kama tulivyo, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana mwema, Mungu mwenye mamlaka, na sisi tunaweza tukawa ni kama zile beti za simu zetu, zikiwa zimeisha wala simu haiwezi kufanya kazi yoyote, kwa sababu wewe Mungu ndiye mwenye chaja. Tuchaji tena Mungu, achilia nguvu yako, tuchaji tena, tuchaji tena Mungu, tupate nguvu. Rejesha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lako. Rejesha kwa upya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa majeshi, hofu ya Mungu ilitamalaki kwa namna isiyo ya kawaida kwa kanisa la kwanza.
Leo hii hakuna hata kicho kwako Mungu. Tumeingia na kutoka nyumbani mwako kama watu wa dini tu. Hatujali, tunafanya hata mabaya, hatusikii hukumu ndani yetu, maana hofu imeondoka kwetu Mungu. Bwana tusaidie, Bwana tupe neema, mkono wako ulio hodari tuwezeshe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunanyenyekea kwako Mungu, huisha maisha yetu tena kwa namna nyingine. Tunahitaji tukuone wewe Mungu, tutembee kwa ujasiri na nguvu isiyo ya kawaida. Samson akainuka tena, akajifikiria kama na nguvu kama ile ya kwanza, lakini alivyoinuka Mungu akajikuta hawezi. Ile nguvu ya kufunga mbweha 300 imekwisha. Ile nguvu ya kuwapiga Wafilisti kwa kutumia shavu limeisha, hana uwezo tena. Horabosaka. Wakamtoboa macho Mungu, wakamfanya wanavyotaka. Baba tusaidie, tunaomba msaada wako katika jina la Yesu, amen.